Referee line one anasema hapana. Line one anasema hapana. Wachezaji wa timu zote mbili wamemzoga kule line one, maamuzi yamekwenda kule. Hapana shaka kuna jambo limetokea. Referee alishaonyesha kati na wachezaji wa timu ya Gwambina walikuwa wameshika vichwa tayari, walikuwa hawajaona kama kibendera kiko juu cha line one. Walipokuja kugeuka, walipoona tu wakamfuata kwa kasi mwamuzi, wakati akiwa anaandika na rekodi bao hilo likiwa kimiani na Joash Onyango, lakini line one anasema hapana. Line two yuko katikati ya mstari. Kuna kitu umeona?
Naam, kuna chupa kule ambazo pengine upande wa mashariki kunaonekana mashabiki hawajaridhishwa na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini kwenye tukio ambalo limeweza kutokea line one alinyanyua kibendera kabla ya kona ile kuweza kupigwa, ambapo alikwisha kuona kuna mazingira ya kusukumana pale golini. Mwamuzi akaruhusu ile goli, kichwa cha Joash Onyango, lakini line one akasimamia kile ambacho alikiona mara ya kwanza. Ndio pengine tafrani ambayo imeweza kutokea, na unaweza kuona upande ule wa mashariki mashabiki hawajaridhishwa kabisa na yale matokeo, na kumezagaa hali ya sintofahamu upande ule.
Mashabiki wanarusha chupa, mashabiki wanarusha chupa uwanjani, mashabiki wanarusha chupa uwanjani, mashabiki hawa ambao wakubaliani na hii kitu. Dakika 31, Clatous Chota Chama anakwenda kuokota zile chupa na tupa, akiwasihi mashabiki hawa kwa mikono, jamani, hebu tulieni, acheni mambo hayo. Mashabiki wa sijui nitaka kusema nini ya mashabiki namna gani? Rasi Nyoni naye anachukia, ananyosha mkono, anasema nyie vipi? Utovu wa nidhamu mashabiki namna ya mambo ya ushamba kabisa haya.
Kabisa ni vitendo ambavyo havikubaliki, na pengine hapo ndipo inapoonekana nguvu ya mchezaji. Nakumbuka mwaka 2007 Didier Drogba alifanya tukio kama hili kuwanyamazisha mashabiki, lakini Clatous alipokwenda kuwaomba mashabiki kumeonekana ungwana. Ni matukio yasiyofaa, ni matukio yanayotokana na jazba ambazo wakati mwingine ni kuhisi kuna ushabiki kupita kiasi, ama ni mapenzi yaliyopindukia hizi timu ambayo yanapeleka hivi. Ni vitendo visivyokubalika michezoni, na lazima mashabiki wafike sehemu waelewe mchezo kama huu, tension inapokuwa kubwa kama hivi, matokeo yoyote kwenye football ni lazima yaweze kutokea, lakini mambo yakiendelea kutokea kama haya hayabariki mpira wetu hata kidogo.